Serikali imeamua kujenga skuli za kisasa ili kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa, ili kutoa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Ndani yake kuna maabara, ndani yake kuna maktaba, ndani yake kuna vyumba vya kompyuta, na hapa katika kisiwa hichi cha Tumbatu tunayo skuli ya ghorofa inayojengwa pale. Lakini kwa sababu toka nimefika hapa nimeona idadi ya watoto walioko hapa inaonekana kama vile kuna haja ya ghorofa nyingine upande huu. Kwa hivyo tutalitizama hili kwa umakini sana. Ni vyema tupate ghorofa nyingine inayofanana na ile upande huu ili vijana wetu hawa wasome katika mazingira mazuri. Leo tuko hapa kumwadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haitoshi kukutana katika hadhara kama hii, tukasoma kasida, tukasoma maulidi, tukatoa mawaidha, lakini vitendo vyetu vikawa kinyume na tabia zake. Kama tunataka kumwadhimisha mtume wetu, basi la kwanza tuhakikishe tunaiga matendo yake. Kwa hivyo hatuwezi kuiga matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vijana wetu hawajapewa elimu, hawajapewa mafunzo, hawajapewa malezi yanayotakiwa ya kidini.
النسب الشريف عقدا تهل المسامع بخلا.
Salamu alaika ya Rasuli, salamu alaika ya Habibi, salamu alaika.
Takbir, takbir.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.